Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, ninakuletea somo maalum linalosema kusudi la ndoa. Ndoa ni taasisi ambayo Mungu aliianzisha mwenyewe pale bustanini alipowaweka Adamu na Eva waishi pamoja. Kulikuwa na kusudi maalum alitaka walifanye duniani, na hilo kusudi ndio nataka nikuonyeshe. Bwana asifiwe. Watu wengi sana hawajalijua kusudi la ndoa. Ndio maana naona changamoto nyingi ziko kwenye ndoa sasa katika ulimwengu huu. Na kama Yesu angerudi, wanandoa wengi leo hii wangeelekea jehanamu, kwa sababu kwenye ndoa ni mvurugano, ni migogoro, ni ugomvi, ni kuabudu miungu wakati sicho Mungu alichokiumba. Sasa hapa nakuletea kusudi la ndoa ili uweze kuelewa utukufu wa Mungu alivyoumba. Na kusudi hilo la ndoa linasema hivi: kuwaleta watu kwa Yesu. Mungu aliumba ndoa kwa kusudi kubwa moja, kuwaleta watu kwa Yesu. Yako makusudi mengine ambayo moja ni kuzaliana, lakini sio kipaumbele cha Mungu kwamba tu watu wazae. Aliweka cha kwanza kwamba watu wakishaingia kwenye ndoa, kusudi lao la kwanza ni kuwaleta watu kwa Yesu. Tangu mwanzo mpaka Ufunuo, wimbo wa Mungu mbinguni ni kuwaleta watu kwa Yesu. Anachokitamani Mungu ni kuona watu wanarudi kwa Mungu. Hicho anachokitamani. Anachokitamani Mungu ni kuona watu wanamiminika kukimbilia msalabani kwa Yesu. Anachokitamani kuona watu wanarudi kwake. Lakini kwa bahati mbaya sana, watu sasa hivi wameondoka katika mfumo. Kuna vitu wanavitazama, wameliacha kusudi la Mungu. Na mimi nakuletea kusudi la Mungu la kwanza la ndoa ni kuwaleta watu kwa Yesu, kuwaunganisha watu na Mungu, kuwafanya watu wamwabudu Mungu aliye hai, kuwafanya watu wamtukuze aliyeziumba mbingu na nchi, kuwapatanisha watu na Kristo Yesu aliyekufa kwa ajili yao, kuwafanya watu wamche Mungu. Hilo ndio kusudi kubwa la ndoa. Zaidi ya hapo hakuna lingine kubwa. Aliliweka hilo ili kusudi yeye atukuzwe mwanzo mpaka mwisho, vizazi na vizazi vimtukuze yeye. Ndio maana kaona ni vema aumbe taasisi ya ndoa ili ndio iwe chanzo ya kuwafanya wengine wamwabudu Mungu, wamtukuze Mungu, wamche Mungu na kumsifu kwa utukufu wake. Nami nitakuendelea kukuletea masomo haya na ufafanuzi zaidi huko mbele, ili tu kusudi la Mungu ulielewe, ulijue na kulifanyia kazi, nao utamfurahia Mungu hakika, katika jina la Yesu. Amen.